Championi Mfaume Mfaume. Leo ngumi zimekaa pembeni, tumevaa jezi za timu ya taifa kusupport football. Ila haikuwa bahati yetu. Mfaume, tuko vizuri?
Tuko vizuri wapi kaka, maumivu tu. Japokuwa kwa ule usemo wa kushinda kushinda kutoa, lakini dai bwana inauma kweli rafiki yangu. Yaani nimekuja kugundua kumbe shabiki ndo anaumia kweli kweli yani. Tunakuja kufungwa dakika za mwisho kabisa yani. Da.
Kwa namna ulivyoona fomu ya timu, unazungumziaje?
Alhamdulillah, mchezo haukuwa mbaya. Kongo ni timu kubwa sana. Mpinzani wetu na maana walijiandaa hata hivyo wana ma professional wengi ambao wanachezea katika mataifa mbalimbali, lakini tumejitahidi. Kubwa zaidi mimi ningeiomba serikali yetu hii ya awamu ya sita pamoja na TFF, kulikuwa na uwezekano wa kujaza uwanja au kufanya kitu ambacho kabla hata wiki kama watu wanavyofanya sometimes wanaingia free. Tumeona leo sawa, serikali yetu imesupport, lakini taarifa kidogo imechelewa kuwafikia watu. Kwa hiyo tuko naomba mechi nyingine za mashindano ya kimataifa taarifa itoke mapema ili tuweze kuipa hamasa timu yetu. Mchezo kwa mzuri. Lakini hata hivyo tusiseme bila mashabiki. Sisi tunaenda kucheza Ulaya na tunawapiga kwa sababu gani? Na mtu kwao ndio kama kilichofanyika hapa. Kikubwa zaidi kwa mabenchi ya ufundi pamoja na viongozi na makocha. Mimi naamini wataona mapungufu, kila kitu kitakuwa sawa wakati ujao.
Mchezo wa Kongo, mechi ya kwanza tumepoteza dakika za jioni, na mchezo huu wa leo pia tumepoteza dakika za jioni. Unaona kama kwa jicho lako unaona Tanzania zikifika dakika za jioni hatuwezi kushikilia boli?
Tumepambana, kipindi cha kwanza haikuwa bahati yetu, tumeona wachezaji wamejitoa, lakini dakika za mwisho sasa sijaelewa imetokea misunderstanding ipi, labda wachezaji waliruhusu hope, labda walikata tamaa au vipi. Tumekuja kutoa nafasi mwishoni kabisa yani. Inaumiza, lakini naamini kwamba wakati ujao tutafanya vizuri zaidi.
Bado tuna mechi mbili ambazo tukifanya vizuri tunaweza tukafuzu. Unazizungumzia hizo mechi mbili, na mechi na Ethiopia pia tuna mechi na Gambia ambayo pia tutacheza nao.
Mimi niko naomba wachezaji wetu watakapotoka nje ya Tanzania wakaze, na wakitokea kwamba wanakuja kucheza hapa kwetu katika kwa Mkapa, basi mimi niko naiomba serikali yetu na pamoja na viongozi ambao wanajua au wamepewa baraka kwamba kutoa taarifa mapema, basi wachezaji wote wapate nini, mashabiki wote wapate nafasi mapema, tuujaze uwanja kwa sababu morali na hamasa inatokea kwa mashabiki. Leo umeona uwanja ulikuwa mweupe, mimi naamini ingekuwa Simba, Yanga, Azam uwanja ungejaa, lakini inatakiwa tu nguvu yetu tuitoe kwa sababu hii ndio mama, hii ndio baba. Yeah.
Kwa namna ambavyo pia umeona tulivyocheza timu yetu, nieleze namna ambavyo ulikuwa una feel baada ya kufunga zile goli mbili kuingia.
Bwana, jinsi nilivyokuwa najisikia, kwanza nilikuwa natamani tungepata goli moja tu zile dakika 5 zilizoongezwa za mwisho. Yaani sijui yani ingekuwaje furaha sio na kifani, huenda Mungu ametuokoa Tanzania wengi kwa sababu tulikuwa tuna morali na tukiamini kwamba tutapata angalau hata goli moja tuweze kujihakikishia kufuzu. Lakini kama ulivyosema nafasi tunayo ya mechi mbili. Mimi naamini maumivu ya leo yatakwisha inshallah.
Bwana, niache nikapumzike.
Shukrani.
Sababu tuna shot. Tupo na K mzee wake leo yuko peku peku, ana fimbo, ana viatu kavishika. Kama mtu amekachanganya.
Nakwaje vipi ndugu yangu? Niambie.
Kama mtu amekadata. Au mambo ya nyumba ya ulisi haya.
Nimedata wapi?
Au mambo ya nyumba ya ulisi.
Hamna, yani leo bwana umeangalia mpira kwa mateso sana. Nchi yetu tunafanywa fujo sisi. Kuna vitu lazima tuviangalie. Yaani kuna vitu vinaboa. Yaani kama nchi, hili ni taifa. Taifa ni ardhi yetu, taifa ni kama mama. Umenielewa? Hii ni nchi yetu. Kuna vitu haviko sawa kabisa. Leo hii wameingia Wakongo kwenye nani ya VIP B. Tena wakiwa na magoma yao wakipiga na kufurahi. Hicho kitu sisi Watanzania tukikifanya tunapigwa na sisi hapa hapa na faini utapigwa. Sijui unanielewa? Hii ni nchi yetu, hili ni taifa letu. Tunapokuja swala la taifa lazima tupambanie taifa. Tunaweka itikadi zetu za timu zetu, tunaingia kwenye utaifa. Umenielewa vizuri? Taifa letu linahitaji heshima. Tunahitaji kuliheshimisha. Na hakuna kuliheshimisha taifa pasipo sisi wenyewe wa Tanzania kuliheshimisha. Lakini sisi leo kama Watanzania tunaweza tukafanya vitu vya hamasa na sisi wa Tanzania tukapingana. Umenielewa? Leo Kongo wameingia VIP B, wamepiga sana ngoma, wametufanyia sana fujo, wametupa na hela, wametufunga.
Leo kwa
Sijui mimi sijapata sasa.
uliko wapi sasa?
Unaona hii ni hali ya kawaida.
Swali la kawaida.
Mpaka nyumbani nimependeza. Ila Nimemtoa mpira naangalia leo iko kwenye mkono. Muda wote kinanuka.
Unajua uko Mogadishu vile.
Muda wote kinanuka. Nilikuwa natembea nini leo nimejipanga liwale na liwe.
Sasa na kule alipoenda Simba Libya kule kwa Real Tripoli ungekufa.
Achana na Libya, ni lazima tubadilike kama nchi, lazima tubadilike. Haiwezekani tuwe wanyonge kwenye taifa letu, haiwezekani watu watufanyie fujo kwenye taifa letu, haiwezekani watu wafanye vile wanavyojisikia kwenye nchi yetu. Wakiwa ukienda kwao, Kisugu ameenda Kongo na amepigwa. Ameenda Kongo, Kisugu hajaposti tu, amepigwa. Lakini leo watu wanaingia VPB, wanafanya fujo, wanafanya vitu wanavyojisikia na chupa za maji wanatutupia. Lakini ukifanya Mtanzania unaonekana kama unafanya kitu cha hovyo ambacho hakina uzalendo. Tupo kwa ajili ya kupambania taifa letu. Hii ni nchi, nchi ni mama, yani nchi ni sawa sawa na mama. Unanielewa vizuri? Tunapaswa kulipambania taifa letu kwa namna yoyote ile. Tumejitokeza sana kwa wingi leo, lakini mwisho wa siku tumekuja kupata matokeo ambayo ni ya kuumiza. Lakini hii ndio timu yetu na hii ndio taifa letu. Tuna mechi mbili mkononi, tunaamini tutakwenda kuchukua ushindi kwenye hizi mechi mbili ambazo zimebaki. Lakini pia viongozi wetu TFF na bodi ya ligi lazima iangalie watu wa mpira ni wakina nani. Swala la mpira waachie watu wa mpira. Msituletee wasanii kwenye jumba la sanaa, msituletee wasanii kwenye jumba la mpira. Yaani swala la mpira waachieni wenye mpira wao. Sisi ndio wenye mpira wetu.
K Kisugu kina nani?
Sisi ndio wenye mpira wetu kwenye nchi. Linapokuja swala la kuleta maigizo, watafuta watu wa maigizo. Wanavyotuletea watu ambao sio mpira wanatukosea heshima. Si umenielewa vizuri? Kwa hiyo mwisho wa siku bado tutarudi hapa kwa sababu hili ni taifa letu, hatuwezi kulikataa. Hatuwezi kuhama nchi wala hatuwezi kuhama sehemu yoyote. Tutarudi kuja kuendelea kuisupport. Lakini kuna vitu lazima waviangalie. Kuna vitu haviko sawa kabisa. Kabisa kabisa. Hususan kwa swala la hamasa. Watu wache watu wa mpira tufanye vitu vyetu vya mpira. Kwa nini wanatuzuia?
Mnajua namna gani ya kuotea.
Leo Wakongomani, ona magari, ona yale magari kaka.
Na nimeona.
Hiyo ndo maana kaka inacheza nchi. Wewe vipi unafanya interview umekaa hapo?
Anakushangaa.
Ananishangaa kitu gani?
Kwa namna ulivyo leo.
Nilivyo vipi? Wewe hakuna amani humo ndani leo. Umenielewa? Unaona magari karibia mabasi sijui 15 sijui 20. Watu wamekuja kusupport taifa lao. Sisi tunapokwenda nje kama tunaweza kuwapa wasanii wa maigizo kuwapeleka Korea, kwa nini inapokuja swala letu la kinchi kwenye michezo wasiondoke watu wa hamasa na watu ambao wanajua uchungu wa mpira na wanajua namna ya mpira ambavyo wanataka wakapelekwa? Kwa nini wasanii wanapata hiyo nafasi ya kwenda nje, wanaenda Korea sijui kutangaza utalii, sawa, ni nafasi yao. Lakini kwa nini inapokuja swala letu la nchi, wao hususani kwa swala la michezo, taifa na serikali haituangalii sisi watu wa michezo? Anapelekwa Kisugu, akifika anapigwa, hana kumtetea.
Yuko peke yake.
Angalia yale mabasi kaka, jifunze pale.
Yako mengi.
Angalia yale mandinga pale.
Sasa kuondoka.
Hiyo ndo maana halisi kaka. Hii nchi ni yetu, ndege tunazo. Kwa nini usitoe watu wakaenda kusupport timu ya taifa?
Ndio.
Tunahitaji nguvu ya kutosha. Sio, unanielewa?
Wewe okay.
Kwa hiyo iangalie kwa namna moja ama nyingine. Sisi leo mimi sio kuangalia mpira nimeshika viatu kwa mkono.
Ndio maana mwenyewe nimeshangaa. Yaani mwenyewe ndio nimeshangaa.
Haiwezekani, haiwezekani. Nchi yetu na tunavimbiwa kwenye, yani nchi yetu tunavimbiwa kwenye taifa letu, tunafungwa kwenye taifa letu, wanatufanyia fujo kwenye taifa letu na bado tunaangalia. Haiko fair, haiko fair. Yani haiko fair. Tuna mechi mbili, hizi mechi lazima tulete hamasa, timu ishinde. Na lazima watafute watu wa mpira. Haya masuala ya mpira na watu wake. Usituchukulie sijui msanii gani huko wameigizwa wakatuletea kwenye mpira. Mnatukosea heshima. Lazima bodi ya ligi na TFF wajue hawa watu wa mpira wanaenda na jambo lao la mpira. Taifa linadhalilika, watu wanachukulia poa. Hivi wewe unajua uchungu wa taifa wewe?
Mimi naujua ke.
Unajua uchungu wa taifa?
Naujua hapa.
Sasa taifa linauma kaka.
Hapa yenyewe leo inani.
Taifa ni mama, nakwambia. Hii ni ardhi yetu, huu ni udongo wetu, hii ni nchi yetu sisi.
Mama mwenyewe katoa tiketi ingie.
Lazima tuipambane. Achana na tiketi. Tuna mechi ya away na ya nyumbani. Lazima tupambane hizi mechi. Watu lazima waende kuleta hamasa. Kwa nini wasanii wanapohitaji jambo lao wanatimiziwa?
Ndio.
Kwa nini watu wa michezo hatutimiziwi?
Mnaonekana tu ovyo.
Sijui wanatuchukuliaje, lakini wakae wakijua hii ni nchi.
Lakini vinavyo mimi nashangaa shirikisho.
Nimesema hivi, shirikisho la mpira TFF, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanapaswa pole sana. Pole ndugu yangu, pole. Nilikuwa namtafuta mkongo mmoja nimuwashe ngumi.
Kwa kimoiko.
Nimemkosa.
Kimoiko unaweza kumpiga mtu keki.
Acha, kuna vitu vinakera, vinaumiza, vinaboa. Yaani wewe acha tu, vinakera, vinaumiza, vinaboa. Sasa tutafanyaje? Tushafungwa tena. Hamna namna.
Basi nikuache ukapumzike.
Naenda kupumzika.
Hiyo style nimeipenda. Hiyo ndo sambaloketo.
Nini?
Hiyo style ni sambaloketo.
Nchi ona.
Wewe nimeangalia mpira kwa shida humo ndani leo.
Kwa hiyo ulikuwa unaangalia dakika moja afu unageuka nyuma. Kashoa kumbe kwa.